Wachunguzi wa Korea Kusini wamesitisha jaribio la kumkamata Rais Yoon Suk-yeol kwa tuhuma za uasi baada ya kukumbana na upinzani mkali kutoka kwa kikosi chake cha usalama jijini Seoul. Tukio hili limesababisha mvutano mkubwa wa kisiasa nchini humo, likionyesha mgawanyiko wa ndani kati ya serikali na taasisi za uchunguzi. Kwa mujibu wa ripoti, wachunguzi waliokuwa na hati ya kumkamata Rais Yoon kutokana na madai ya kuhusika na njama za kudhoofisha serikali kupitia vitendo vinavyoonekana kama uasi. Hata hivyo, walinzi wa usalama wa rais walizuia utekelezaji wa agizo hilo, wakidai kwamba hatua hiyo ilikuwa kinyume na sheria na ingeweza kuhatarisha utulivu wa kitaifa. Wachambuzi wanasema tukio hili linaweza kuchochea mgogoro mkubwa wa kikatiba, huku wakosoaji wakitilia shaka hatua za serikali dhidi ya taasisi huru za uchunguzi. Wafuasi wa Rais Yoon kwa upande wao wamesema madai hayo ni sehemu ya kampeni ya kisiasa inayolenga kumharibia sifa na mamlaka yake. Hatua hii inakuja wakati Korea Kusini inakabiliana na changamoto nyingi za kisiasa na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na mvutano wa kibiashara na kijeshi na jirani zake, hususan Korea Kaskazini na China. Hali ya sintofahamu imezidi kutanda nchini, huku wanasiasa wa pande zote wakitoa wito wa utulivu na kuheshimu sheria za nchi huku uchunguzi ukiendelea. Taifa linabaki na maswali mazito kuhusu mustakabali wa uongozi wake na msingi wa kidemokrasia.